Eh, Minele. Jambo. Mbona uongei sasa? Wewe mtoto siku hizi hauna adabu eh?
Sijaja hapa kwa ajili ya kusalimia, nimekuja kwa jambo moja tu. Utaikubali mimba yako au utaendelea kuikimbia?
Wewe umetumwa eh? Wewe. Wewe. Haya mambo ni ya kiutu uzima haya. Haya toka. Toka bwana wewe.
Ah, sawa. Dada usilie, hili swala niachie mimi.
Minele, we bado ni mdogo sana, haujui chochote.
Sawa, mimi ni mdogo, ila hili swala nitalishughulikia mimi.
Mdogo wangu, utafanya nini? Unadhani unaweza ukafanya kitu?
Niamini dada, hili swala nitalishughulikia.
Naomba niache mdogo wangu, bado hujakuwa.
Niamini dada, nitakupambania. Usilie dadangu.
Vipi mwanangu Isma, mbona kama una mawazo mawazo hapa toka nilipofika? Yani shida nini mwanangu?
Unajua nini mwanangu? Hapa mtaani hapa kuna watoto wataka kuleta lawama mwanangu. Leo asubuhi mwanangu nimeamka hapo geto hapo. Ndio kwanza hata shuka sijalitoa mwanangu, mlango unagongwa. Nafungua mlango namkuta mtoto mmoja hivi mdogo mdogo, yule mdogo wake na Selina.
Nakapata kale.
Anafika pale mwanangu anakuja kuniambia yani kama mimba ya dada yake naikubali au naikataa. Yaani kiufupi kama amekuja kunichimba mkwala hivi. Sasa hizo si dharau mwanangu hizo.
Sio kwamba anakuchimba mkwala. Yule dogo anaongea akiwa anamaanisha. Ile familia naifahamu toka kitambo, Isma. Sawa? Ile familia kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Chalebanzi. Chalebanzi kilimkuta.
Kimemkuta nini hiyo Chalebanzi?
Chalebanzi bwana mwanangu alikuwa rafiki yangu sana. Chalebanzi aliambiwa ujauzito unaokubali au unaokataa na dada yao kina Selina. Chalebanzi akasema mimi siutaki, na kumfukuza na kumpa lugha za matusi, yule mdada akaondoka. Nakwambia kilichokuja kumtokea mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Chalebanzi hayuko duniani tena. Ile familia ni ya moto Isma. Mimi nakuelekeza ukweli yani. Wewe hapa cha msingi nachokushauri rafiki yangu, ile mimba ikubali. Bas.
Mimi Mluguru mwanangu. Kwetu Morogoro huko Matombo ndani ndani yani. Sisi kwetu huko uchawi mwanangu watu wagopi. Yaani uchawi unatengenezwa hapo, watoto tunacheza hapa. Sema nini? Hebu tuachane na hizo story mwanangu yani. Vipi mikeka imetiki au?
Mwanangu mikeka kinachotuangusha ni timu. Timu unaiamini, unaibetia, unaweka mzigo wa maana, mwisho siku inakuferisha.
Noma.
Isma, Isma, mbona unaniangalia vibaya hivyo? Kwani nimekukosea nini?
Umekaa kimya. Samahani, mimi nimekuja hapa nahitaji jibu moja. Hii mimba utailea au unaendelea kuikataa?
Hivyo mwanamke, una matatizo gani wewe? Yaani ulimtuma mdogo wako, umeona haitoshi, uje na wewe mwenyewe. Mimi nishakwambia hiyo mimba sio ya kwangu. Sawa bwana? Wewe kila mtu anakujua hapa mtaani, wewe mtu wa njia nyingi. Eh? Wewe ushatembea na kila mtu hapa kitaa hapa yani. Kina Asumani, Miraji, Sungwa, Baraka, Alufani wote umetembea nao. Sasa mimi nitakuwaje na uhakika kama hiyo mimba ni ya kwangu?
Mimi siko hivyo Isma. Mimi ni mtu mzima hapa nilipo. Kwa nini sijamsingizia mtu mwingine afu nije nikwambie wewe? Ujauzito ni wa kwako, naomba ukubali.
Siwezi kuikubali mimba ambayo sina uhakika nayo kama ni ya kwangu.
Hii mimba ni ya kwako Isma. Naomba usinifanyie hivyo. Hivi kweli mimi nizae mtoto nianze kuhangaika na wewe upo?
Ungekuwa mke wangu nimekuoa, ningethibitisha kwamba mimba ni ya kwangu. Hiyo mimba sio ya kwangu na sitaki tena uje hapa.
Naomba unionee huruma mimi.
Nyanyuka uondoke.
Isma, usinifanyie.
Toka bwana.
Dada, umetoka wapi?
Nimetoka kwa Isma mdogo wako.
Si nilikwambia uniachie mimi? Haya, Isma akasemaje?
Isma mbona akakubali kulea ujauzito? Kila kitu kiko sawa.
Dada, unanidanganya, najua kila kitu. Isma kakataa ujauzito. Lakini si nilikwambia uniachie mimi?
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Ngoja nikapumzike ndani basi.
Haya. Na bado.
Vipi mwanangu? Mbona una nguo? Au umetoka kufumaniwa nini? Maana vijana sasa hivi mmekuwa vijana ovyo kweli.
Sijafumaniwa mwanangu. Ni mauzauza tu. Uwezi amini mwanangu. Nilikuwa nimelala hapo ndani hapo mwanangu. Nakuja kuamka nastukia niko polini kule. Yaani picha linaanza mwanangu. Nafumbua macho tu yani mwanangu. Nakutana na jua mwanangu linanipiga usoni. Nikaanza kukimbia mwanangu. Natoka tu road yani. Nakutana na kitoto kile kidogo kile. Anaitwa Minele yule mdogo wake Selina yule.
Kitoto fulani hivi kidogo hivi kile cheusi kile. Au ndo yule pale?
Eh, ni yeye. Muone vile vile na nguo zake zile mwanangu ni yeye. Mwanga kinoma ule mtoto mwanangu, mwanga kichizi, kanasa nje.
Na bado hapa ndo kwanza picha linaanza.
Isma. Isma.
Vipi huyo? Kwa nini hana nguo? Au mwezi mchanga ni?
Bana papala.
Shoti yako mbona? Mbona shida mwenzako naua?
Twende mdogo mdogo, twende mdogo mdogo.
Aha.
Anzia hapo hapo twende.
Sasa unasikia? Wewe angalia hapa, usimwangalie yeye usoni.
Ngoja.
Ushanielewa kwa sababu
Kuniangalia usoni sio shida, yani ni papala.
After shot twende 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 hapo.
Aha. Yaani anastuka tu mwanangu yani. Nanyanyuka nakimbia tu. Nakutana na
Nakutana kile kitoto kidogo dogo kile kidogo cha Kiselina.
yani picha linaanza mwanangu. Nafumbua macho tu yani mwanangu. Nakutana na jua mwanangu nanipiga usoni. Nikaanza kukimbia mwanangu. Ehe, ni yeye, yeye. Ni yeye yule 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 mwanangu, muone vile vile yule. Unaona yani maneno.
Jiamini tena.
Maneno.
Yeye ni mwanga chezi. Mtoto mdogo mchawi. Akija kwa mzee kigagula kudadeki mwanangu. Kimaliza.
Twende.
Stand by, endelea.
Ehe, ni yeye, ni yeye. Yule yule mwanangu, muone vile vile na nguo zake zile mwanangu, ni yeye. Mwanga kinoma ule mtoto mwanangu, mwanga kichizi. Yaani ni yeye mwanangu yani. Mwanangu yule yule, mwanangu yule mwanga kinoma mwanangu, muone vile vile na nguo yake mwanangu yule pale yule yani. Yule kalaza nje mwanangu mimi yule. Hiyo imekaje?
Unafanya kazi mpaka upewe kati.
Nianzia hapa tu.
Mpaka upewe kati. Huyo tuka.
Ehe, ni yeye, yeye. Ni yeye yule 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 mwanangu, muone vile vile yule. Unaona yani maneno.
Jiamini tena.
Maneno.
Yeye ni mwanga chezi. Mtoto mdogo mchawi. Akija kwa mzee kigagula kudadeki mwanangu. Kimaliza.
Twende.
Stand by, endelea.
Ehe, ni yeye, ni yeye. Yule yule mwanangu, muone vile vile na nguo zake zile mwanangu, ni yeye. Mwanga kinoma ule mtoto mwanangu, mwanga kichizi. Yaani ni yeye mwanangu yani. Sasa hapa nikirudi.